Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu.
Bwana kwa lugha yako, mwadhimishe tu Bwana kwa lugha yoyote ile, mwadhimishe anasikia, mwadhimishe anasikia, mwadhimishe anasikia, mwadhimishe anasikia, mwadhimishe anasikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Simama na simama na kanisa lako Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Unabaki peke yako Bwana, unabaki peke yako Mungu, unabaki peke yako Mungu. Wewe unastahili peke yako. Oh, asante. Oh, tunaachilia kutoka, tunaachilia nguvu ya kutoka kwa watu wako.
Mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, mwadhimishe tu, ndio mwadhimishe tu, anasikia, mwadhimishe tu, anasikia, mwadhimishe, anasikia, mwadhimishe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante kwa neno lako la uzima, asante kwa maombi yako, asante Mungu wa rehema, asante kwa damu asante Mungu Mungu. Oh, asante Mungu, asante Sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Oh, asante Mungu, asante kwa sababu unastahili.
Katika jina.
Yes. Yes.
Yamkini haukuwepo siku ya kwanza, siku ya pili, jana, umekuja tu leo na una mahitaji maalum, unahitaji tuombe na wewe. Njoo huku mbele. Sihitaji aliyeanza kuombewa kuanzia juzi. Sihitaji aliyeombewa jana. Kama kuna mtu amekuja leo tu,
Naomba univushe, nimekwama, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, unitakase kwa damu yako katika jina la katika jina la naomba univushe, naomba unifungue kila kifungo kilichokamata kwenye maisha yangu kikapate kuachia katika jina la Shetani, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
nimekwama, naomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, unitakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba univushe, naomba unifungue kila kifungo kilichokamata kwenye maisha yangu kikapate kuachia sasa, katika jina la Yesu. Shetani, achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi sio miliki yako tena, katika jina la Yesu.
Mimi sio miliki yako tena, katika jina la Yesu.
Nyanyua tu mikono yako, watumishi wa Mungu, tuombe na watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu uliye hai, wewe ni Mungu ambaye unatuvusha, wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu unayefungua vifungo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe ndiye Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho.
Haijalishi kuna vifungo vya aina gani, lakini wewe Bwana unafungua vifungo.
Peke yako tunakuja mbele zako Mungu uliye Mungu, tuna imani yao Mungu, wamesogea mbele wamekukimbilia Mungu, wakijua wewe unaweza kuwasaidia.
Ni katika jina vifungo ambavyo vimekamata maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunapiga kwa radi ya moto na tunakata hiyo minyororo na tunakata hizo kamba zikapate kuachia.
Mungu Mungu tufungue katika vifungo vyao katika jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo ninaipiga hiyo kamba ikapate kuachia sasa, ikapate kuachia sasa, ikapate kuachia sasa.
Kila mipango ya iliyowekwa mbele yao tunaipiga kwa jina la Yesu, tunaiachia, ikaachie, ikaachie kwa mamlaka ya jina lako Yesu.
Ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto, ninaipiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Oh, tunapiga moto kuharibu kila mifumo ambayo adui amepelekeza katika maisha ya watoto.
Naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Tunaenda kuiharibu, tunaenda tunaivunja sasa, tunaivunja sasa, tunaivunja sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kamba yote ninaipiga kwa moto, ninaipiga katika jina la Yesu, naipiga kwa moto.
Mifumo ambayo adui ameitengeneza kwa ajili ya maisha ya watoto, kwa ajili ya afya ya watoto, kwa ajili ya baraka za watoto, na nasi leo tunafungua.
Achia sasa kila kifungo, ninaamuru kikuachie sasa, ninaamuru kikuachie, ni kwa moto rao, ninaamuru kikuachie kwa moto rao, naamuru kikuachie kila kifungo na kila mahali ambapo umekwama, uvuke kwa jina la Yesu, uvuke kwa jina la Yesu, uvuke kwa jina la Yesu, uvuke kwa jina la Yesu.
Asante Mungu, wewe Baba wa rehema, unakwenda unakwenda kufunga, anakwenda kufunga, anakwenda kufunga, anakwenda kufunga katika jina la Yesu Kristo.
Kila kifungo chochote kikuachie sasa kwa damu ya Yesu, kikuachie sasa kwa jina la Yesu, kikuachie sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina achia, achia, achia afya yako, achia afya yako, achia maisha yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia kwa jina la Yesu, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake kwa damu ya Yesu, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Mahali popote alipofungwa, ondoka sasa, achia kila vifungo kwa moto rao, achia kila kifungo kwa damu ya Yesu.
Asante Mungu, asante.
Ninapiga kila kifungo kikapate kukuachia sasa, kikakuachia sasa, kikakuachia sasa.
Tunapiga kila oh kimewekwa kuzuia baraka, kuzuia katika jina la Yesu.
Power upon you, fire upon you. Achia kwa moto rao, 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 achia kwa moto rao.
Achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia,
Toka, achia kwa moto, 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 achia
kwa jina la Yesu, pokea pale kwa jina la Yesu,
Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Baba, katika jina la Yesu. Oh, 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 anavuka, anavuka
Ni kwa moto, ni kwa moto, achia, ni kwa moto, achia, ni kwa moto, achia, ni kwa moto, achia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto, funguka kwa moto.
Tunaangamiza kila pepo majini,
Ninakuamuru funguka.
kwa jina la Yesu, pepo majini tunayapiga, tunayapiga kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Nakuamuru funguka, ninakuamuru funguka, ninakuamuru funguka, ninakuamuru funguka, ninakuamuru funguka. Njoo. Nakuamuru funguka, toka, achia kwa moto, toka, achia kwa moto, toka, achia kwa moto, toka, achia kwa moto.
Achia, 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 kwa jina la Yesu.
Fire upon you, fire upon you, fire upon you, fire upon you.
Achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Rakanda rapashando, ni kwa moto rao, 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 ni kwa moto rao.
Pokea moto leo, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia
Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
majini, tunawapiga majini. Jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka
Fire upon you, fire upon you. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, fire upon you, fire upon you, fire upon you.
kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako, pokea baraka zako. Roho za kufunga tunazikata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Funguka, funguka, funguka.
Pokea baraka zako, pokea baraka zako jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Funguka, achia, funguka,
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achia haraka, achia haraka, achia haraka. Na kuamuru achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Pokea hitaji lako, pokea hitaji lako kwa jina la Yesu,
Achia kwa moto na kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Achia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Achia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Achia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Na kuamuru toka, na kuamuru toka.
jina la Yesu. Achia, achia,
Rapashanda. Receive fire in the mighty name of Jesus.
pokea,
Achia kwa moto na kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kikuachia wewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo umekwama na ukavuke kwa jina la Yesu.
Tunaisambaratisha,
Na ukavuke kwa jina la Yesu. Na ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
maisha yako
Na ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Na ukafanikiwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Afya ukavuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kifungo na kipiga kwa moto, nikipiga kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto.
Achia, achia
Kila silaha ninaipiga kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napiga kwa moto, napiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ya neema na kibali ambacho ametupatia. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu na haleluya. Sema hayo ni mambo ya Yesu.
Ni mambo ya Yesu.
Funika macho yako, nyanyua mkono wako wa kulia juu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba utufundishe tena katikati ya jioni ya leo, tupate kutafakari neno lako na likawe msaada kwetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumekuomba na kukushukuru, amen. Tunaendelea na Somo:Vuka Ng'ambo. Vuka ng'ambo. Na namshukuru Mungu sana, watu wamevuka sasa, takribani wote wamevuka. Amina.
Amen.
Au kuna mtu ameachwa? Vuka ng'ambo. Tumekuwa tukiongozwa na Injili ya Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 41. Lakini kwa jioni nzuri ya leo natamani tupate kuzungumza kipengele kinachosema namna vifungo vinavyoweza kumzuia mtu kuvuka ng'ambo. Namna vifungo vinavyoweza kumzuia mtu kuvuka ng'ambo. Matendo ya Mitume sura ya 16. Tusome pale kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume sura ile ya 16, na tutaanza na ule mstari wa 16. Matendo ya Mitume 16 na tutaanza aya ile ya 16. Neno la Mungu nasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali. Anayezungumzwa hapa ni Paulo Anazungumza hizi habari, walikuwa na Sila. Nasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawaokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu naye ataokoka, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nataka tupate kuzungumza kwa habari namna vifungo vinavyoweza kumzuia mtu kuvuka ng'ambo. Tunazungumza kwa habari ya kuvuka ng'ambo. Tunazungumza kwa habari ya mtu kuvuka kutoka katika kikwazo, kutoka katika kizuizi ili apate kwenda ng'ambo. Lakini wakati tunazungumza kwa habari ya kuvuka kwenda ng'ambo nyingine, kuna vifungo vinavyoweza kumzuia mtu kuvuka ng'ambo, akabaki amekwama, akabaki amekaa katika hilo gereza. Vifungo vinaweza vikamsababisha mtu asivuke ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Mwambie jirani yako vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Tikise tena kidogo, mwambie vuka ng'ambo.
Vuka ng'ambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapozungumza kwa habari ya kifungo, kifungo ni itifaki ya kisheria inayohusu kuzuia watu au mtu asitoke eneo moja kwenda lingine. Kwa lugha nyepesi, gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungo ni itifaki ya kisheria inayohusu kuzuia watu au mtu asitoke eneo moja kwenda lingine. Kwa lugha nyepesi ni gereza. Au kwa lugha nyepesi nyingine, kifungo ni kumnyima mtu uhuru. Kifungo ni kumnyima mtu uhuru. Unaweza ukamchukua mtoto au ukamchukua mtu yoyote, alafu ukampeleka kwenye chumba au kwenye jumba ukamfungia.
Ukasema hakuna kutoka huko. Yule ambaye utamfungia inamaanisha kwamba hana uhuru wa kutoka nje, hayuko huru, amebanwa. Hicho ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vipo vifungo vya aina nyingi.
Amen.
Vipo vifungo vya kiakili au kifikra, vipo vifungo vya kiafya au kimwili, vipo vifungo vya kiroho, lakini pia vipo vifungo vya kiuchumi. Vipo vifungo vya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia vipo vifungo vya kielimu. Hivyo navyo ni vifungo, na vingine vingi ambavyo unaweza kuviorodhesha, hivyo navyo ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninaongea na mtu mmoja au hatuko pamoja hapa? Naongea na mtu mmoja ananisikia mpaka kule nyuma.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tena vifungo.
Vifungo.
Sema tena vifungo.
Vifungo.
Na tunapozungumzia vifungo lazima viachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima viachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambacho tumesoma imetueleza kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye huyu mwanamke alikuwa yupo kwa ajili ya kupata kutumiwa na watu wengine. Yeye kilikuwa ni chambo kwa ajili ya watu wengine kupata kufanikiwa. Na huyu mwanamke alikuwa anafanya mambo yake, lakini anawatajirisha watu wengine. Huyu mwanamke kwa lugha nyepesi alikuwa ni msukule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha nyepesi ambayo inaweza ikaeleweka.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanamfanyia biashara, sema tena biashara.
Biashara.
Kuna watu ambao, kuna mabwana ambao walikuwa wanamfanyia biashara.
Mm.
Huyu mwanamke alikuwa amefungwa na alikuwa kuna pepo liko ndani yake. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya katika maisha, lakini alikuwa anawaingizia faida wale mabwana zake.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Halafu wakati wakina Paulo na Sila wakiwa katika huduma, watumishi hawa wakiwa katika utume, yule mwanamke kwa sababu ana pepo la utambuzi akanasema kwa kweli hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile hali ikawa inaendelea. Halafu Petro akamwangalia akasema, hapana, sio wewe, kuna kitu kiko ndani yako.
Mm.
Akakemea kwa jina la Yesu, lile pepo likamtoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke akawa huru.
Yes.
Yule mwanamke akawa huru. Halafu wale mabwana walivyosikia ile habari, mtaji umekatwa sasa. Unajua kuna mtu alikuwa amemweka yeye ni kitega uchumi, kwa hiyo biashara imeharibika. Wakasema, wakaanza kutafuta, wakaweka njama ili kupata kuwakamata tu akina Paulo na Sila. Wakasema hawa bwana wanatuletea habari za kigeni hapa. Ukisikia kuna injili inahubiriwa, halafu kuna mtu pembeni anafyonya fyonya, kuna mtu pembeni ni mdomo tu kwamba huyu hili, huyu hili, huyu hili. Sikia, huyo usiwe na maneno mengi, ni mchawi kama wachawi wengine. Sema amina kubwa kama unaelewa.
Amen.
Sema amina kubwa kama unaelewa.
Amen.
Ukisikia watu wanaomba halafu ukasema kwamba sisi huo sio mfumo wetu, sisi hatuombagi hivi. Sikiliza nikwambie, uwe mwelewa. Hebu shika hapa kichwa, sema uwe mwelewa.
Uwe mwema.
Uwe mwelewa.
Mm.
Eti kwamba sisi asubuhi wanatupigia kelele. Sikiliza nikwambie, uwe mwelewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usishangae hata mpendwa mwenzako akaanza kukusema pembeni, anakusema pembeni, anakutangaza kwamba fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sikiliza nikwambie, mwambie jirani yako uwe mwelewa.
Uwe mwelewa.
Mwambie tena uwe mwelewa.
Uwe mwelewa.
Hawa mabwana biashara zao zikaharibika,
Mm.
kibarua kimeota nyasi, njama ikawekwa, wakakamatwa Paulo na Sila, wakawekwa gerezani.
Yes. Mm.
Kwanza kabla ya kuwekwa gerezani, Biblia inasema wakapelekwa mtaani huko, wakavuliwa nguo zote, alafu akatandikwa bakora. Hivi unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu akawachukua kina Paulo na Sila wakawaweka gerezani. Paulo na Sila hawakuwa na mashaka, hawakuwa na wasiwasi. Biblia inasema kwamba sio tu tena chumba cha nje au chumba cha kati, ni chumba cha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawaweka kule, wakawafunga. Lakini Biblia inasema kwamba Paulo na Sila wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu. Wakaanza kumsifu Mungu na kumwabudu. Halafu vile vifungo vikapata kuachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tena vifungo.
Vifungo.
Sema tena vifungo.
Vifungo.
Kifungo namba moja, kufungwa kiakili au kifikra. Kufungwa kiakili au kifikra. Tunapozungumza kwa habari ya akili, akili sio ubongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ni kitu kingine, ubongo ni kitu kingine. Akili ipo kwenye nafsi, ubongo upo kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kifungo cha kiakili au kifikra inamaanisha nafsi ya mtu inafungwa. Tunajua kuna nafsi, roho na mwili. Nafsi inaweza ikafungwa. Na ndio maana katika Zaburi anasema nafsi yangu iko kifungoni, nalingoja neno lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi inaweza ikawa iko kifungoni. Na ndio maana unaweza ukawa unaongea na mtu hapo, unaongea na mtu, kumbe mwenzio hata hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukamwona kama ni mpendwa mwenzio ameketi na yeye kwenye kiti anasikiliza neno la uzima, lakini kumbe yuko mbali kabisa, hayupo.
Amen.
Nikaa nasikia ushuhuda mmoja wa binti wa kazi, akawa yuko kwa bosi. Bahati nzuri yule bosi alikuwa ameokoka, kwa hiyo akawa anaendesha maombi pale nyumbani, ni operation mwanzo mwisho. Wakiendesha maombi pale, walivyokuwa naomba, yule binti mapepo yakalipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo akafunguliwa. Alivyofunguliwa wakaanza kumuuliza, wewe ni nani? Anasema kwanza mimi nashangaa. Hebu fikiri, yule binti amekaa miezi mitatu. Yule binti amekaa miezi mingapi?
Mitatu.
Yupo kwa bosi miezi mingapi?
Mitatu.
Kule kwenye mti miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mingapi?
Mitatu.
Toa sauti, au umefungwa nini? Toa sauti, miezi mingapi?
Mitatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bosi anasema kwamba nina mfanyakazi, lakini mfanyakazi anasema kwamba kwanza mimi ndo leo tu ndo nimekuja hapa. Yaani ndo leo tu nimekuja hapa. Na hata hivyo wamenipiga sana. Wamenipiga sana, ndo leo tu nimekuja hapa. Wanasema siku zote ulikuwa wapi? Anasema mbona bibi ndo mlikuwa naye hapa, mimi sikuwepo hapa. Lakini wale wenye nyumba walikuwa wanajua kwamba tuna mfanyakazi. Unawaachia na watoto wako, anapika na uji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe yuko na bibi yake, bibi ndo anafanya kazi. Sema tena kifungo.
Kifungo.
Sema tena kifungo.
Kifungo.
Hicho ni kifungo cha nafsi. Kwa hiyo ni kifungo cha kiakili. Unaweza ukamwona mtoto anasoma nafasi ya kwanza, mtihani unaofuata nafasi ya pili, mtihani unaofuata anazungusha zero. Sio akili zake, ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ana bidii ya kusoma lakini ghafla anaanza kufeli, anaanza kufeli, sio yeye, ni kifungo. Mzazi lazima uwe mwelewa, ni kifungo. Lazima upate kuomba, lazima kifungo kipate kumwachia ili arudi katika hali yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tena kifungo.
Kifungo.
Sema tena kifungo.
Kifungo.
Angalia Mathayo, Injili ya Mathayo 13:19. Mathayo 13:19.
Mathayo 13:19 anasema kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Sijataka tusome mistari yote, lakini ni juu ya mpanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa unalisikia neno, unaweza ukawa unalisikia neno lakini usilielewe. Yaani unasoma kama gazeti, usilielewe neno.
Yes.
Sio hali ya kawaida, akili imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kifungo kingine, kufungwa kimwili au kiafya. Kifungo cha mwili au kiafya. Mwili unaweza pia ukafungwa, kama ambavyo nafsi inaweza ikafungwa, na mwili pia unaweza ukafungwa. Yaani ukawa unatembea lakini uko katika gereza. Unatembea lakini uko katika gereza. Magonjwa yanaweza akakamata mwili. Na jana tulizungumza tukasema magonjwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa ni mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo usifurahie kuumwa, usifurahie kuugua, halafu mpaka unajibatiza unasema huu ni ugonjwa wangu. Wewe hauna ugonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hauna ugonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia katika Mathayo 17. Mathayo 17:14. Mathayo 17:14. Neno la Mungu linasema, Mathayo 17:14. Yesu anamponya mvulana mwenye pepo. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kusali na kufunga.
Kusali na kufunga.
Sema kusali na kufunga.
Kusali na kufunga.
Ninaongea na wewe, sema kusali na kufunga.
Kusali na kufunga.
Kwa hiyo unaweza ukaona huyu naye ni kijana alikuwa amefungwa. Alikuwa amefungwa. Alikuwa hawezi. Sio kila kifafa ni kifafa. Ni kifungo ambacho kinakamata mwili. Ni kifungo ambacho kinakuzuilia usiwe na afya njema, usiende utakako. Kwa nini? Maana umefungwa, umenyimwa uhuru. Miaka 3 umelala kitandani. Miaka 20 umelala kitandani. Lakini huyo kijana wanafunzi walishindwa. Yesu akamfungua, kile kifungo kikamwachia. Halafu Yesu akasema haya mambo hayatoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hicho ni kifungo cha mwili. Lakini kifungo cha tatu ni kifungo cha kiroho. Ni kifungo cha kiroho. Mwambie jirani yako kifungo cha kiroho. Toa sauti, mwambie kifungo cha kiroho.
Kifungo cha kiroho.
Mwambie tena kifungo cha kiroho.
Kifungo cha kiroho.
Yaani shetani anakaba pande zote. Anakaba mpaka penalty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani roho anaiwinda, nafsi anaiwinda na mwili anauwinda. Akikukamata eneo mojawapo hauchomoki, hauvuki. Sema navuka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Navuka ng'ambo kwa
Sema navuka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Navuka ng'ambo kwa
Toa sauti, sema navuka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Navuka ng'ambo kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufungwa kiroho ni hali ambayo mtu hupoteza mahusiano na upendo kwa Mungu wake. Ni hali ambayo mtu hupoteza mahusiano na upendo kwa Mungu wake. Kuna mtu ananielewa vizuri eh?
Amen.
Mtu anapoteza nini? Toeni sauti, anapoteza nini? Anapoteza mahusiano. Lakini pia anapoteza nini? Anapoteza upendo kwa Mungu wake.
Yes.
Hicho ni kifungo cha kiroho. Na mtu akishakuwa amefungwa namna hiyo, matokeo yake utayaona tu. Matokeo yake utayaona tu. Mtu hawezi kuomba tena. Unashangaa unataka kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nini wameshakukamata? Alafu unaanza, zamani nilikuwa naomba mimi, zamani nikiwa kijana. Wewe acha mambo yako wewe. Waliookoka hawazeekagi. Amina.
Amen.
Waliookoka hawazeeki. Amina.
Amen.
Yaani kashafungwa alafu anasema kwamba mimi nilipokuwa kijana nilikuwaga naomba mimi, msinione mimi na mvi zangu hivi. Yaani nimeshakuwa mzee, nilikuwa naomba, nilikuwa fire. Sikiliza nikwambie, usitutishie na ufaya wa zamani. Tunataka ufaya wa leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unakubalije kutembea na historia ya zamani? Eti nilikuwaga niko moto. Nani kakupoza? Naongea na wewe, nani kakupoza? Wamekufunga. Wamefanyaje?
Wamekufunga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu aliyefungwa kiroho, matokeo mengine hawezi sikia sauti ya Mungu. Aliyefungwa kiroho hawezi sikia sauti ya Mungu. Yaani Mungu anaweza akawa anasema na wewe, anasema na wewe kabisa, lakini hauna tena uwezo wa kusikia. Na ndio maana Yesu akasema katika Injili hii, anasema kwamba wana masikio lakini hawafanyaji?
Hawasikii.
Hawasikii. Wana masikio lakini hawasikii. Yaani jana alisikia, juzi alisikia, na leo tena asikii. Shida nini? Mfereji umezibwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema unasibuliwa kwa jina la Yesu.
Unasiburiwa kwa jina la Yesu.
Sema tena unasibuliwa kwa jina la Yesu.
Unasiburiwa kwa jina la Yesu.
Sasa usikae kizembe. Na ndio maana Biblia inatutaka tuwe wajanja. Amina. Waliookoka ni wajanja. Wanajua kusoma alama za nyakati.
Yes.
Wanajua kutembea na majira. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Wao usikae tu kama kila siku ni Jumamosi. Ndio kuna watu kila siku wao ni Jumamosi. Sikiliza nikwambie, leo ni Jumapili. Jumamosi ilishia jana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo usitembee kama ulivyotembea jana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu wa namna hii aliyefungwa kiroho, matokeo mengine hawezi kusoma neno la Mungu na akalitafakari na kulielewa. Na ndio maana anaweza akashika Biblia akasoma, lakini anatoka kapa. Anatoka hajaelewa kitu chochote. Sasa angalia kifungo kinafanya nini? Matokeo yake ya mwisho, matokeo yake ya ujumla, kifungo kinamfanya mtu kuishi chini ya kiwango cha kimungu. Kifungo kinamfanya mtu kuishi kiwango ambacho ni cha chini. Nyaga tena, kuna mtu ananielewa hapa? Mwambie jirani yako macho ubaoni.
Yes. Amen.
Mtikise tena, mwambie macho ubaoni. Mwambie kwani unashangaa nini?
Macho ubaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tena, ninavuka ng'ambo.
Ninavuka ng'ambo.
Sema tena, ninavuka ng'ambo.
Ninavuka ng'ambo.
Ni katika jina la Yesu.
Ninavuka kwa jina la Yesu.
Njia za kutoka kifungoni. Njia za kutoka kifungoni. Yes, wewe mzee una akili sana, mchapie makofi yule mzee. Haleluya. Haleluya. Mzee atazeeka vizuri yule. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Njia za kutoka kifungoni. Njia ya kwanza, mtumishi wa Mungu, kama umefungwa hauwezi kutoka kifungoni. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye yupo katika shimo refu, hauwezi kutoka mwenyewe. Unahitaji msaada wa Mungu. Amina. Unahitaji msaada wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na Mungu huwa anatumia watu. Na ndio maana katika Rumi 8:28 jana tulisoma sema Mungu tenda kazi pamoja na wale awapendao na katika kuwapatia mema. Mungu anaweza akamtumia mtu ili kuja kukutoa katika kifungo. Na ndio maana Mungu ametuleta mahali hapa ili kusaidia mtu mmoja atoke katika gereza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako katika magereza. Kuna watu wako katika magereza ya magonjwa. Kuna watu wako katika magereza ya uzinzi. Kuna watu wako katika magereza ya kulewa tu, yaani yeye ni roho ya ulevi imemshika kweli kweli, hawezi akaacha pombe. Kuna watu wako katika magereza ya wizi, wizi umemkaa, ana uwezo wa kuiba mpaka sadaka kanisani. Alafu unashangaa ni mzee wa kanisa. Sasa huyu si mzee wa kanisa, kwa nini amefungwa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo njia za kutoka kifungoni, njia ya kwanza kwa neno la Mungu. Kwa neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Kwa neno la Mungu linatusaidia kutoka katika vifungo. Na ndio maana tumekuja hapa, tumeketi jioni ya leo ili kupata kujifunza, ili kupata kukumbushana, ili kupata kutafakari kwa habari ya neno la Mungu. Maana li hai, maana lina nguvu, tena lina upanga. Na ndio maana mapepo yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu hili neno lina upanga, hili neno lina nguvu, hili neno haliwezi kukaa pamoja na mchawi, haliwezi kukaa pamoja na majini, haliwezi kukaa pamoja na vifungo. Lazima vifungo vipate kuachia ni katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Lazima ndoa zipate kupona katika jina la Yesu.
Yes.
Lazima kazi zipate kupona katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima huduma unayofanya iwe ni huduma ya kimungu katika jina la Yesu.
Yes.
Maana unaweza ukawa unafanya huduma unafikiri unamfanyia Mungu, kumbe unamfanyia shetani. Na watumishi wanafunguaga eti. Alo, alo, alo.
Amen. Amen. Amen.
Na watumishi waga wanafungwa. Usipokaa sawasawa unafungwa.
Kizubatu.
Usiangalie tai yako, usiangalie suti yako, usiangalie kitambi chako na cheo chako. I'm a prophet. Mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni mchungaji. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, ni vizuri sana huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lazima upate kufanya kwa ufanisi, kwa nidhamu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upate kusimama njia moja tu, kwamba hii ndiyo njia ambayo nimeamua kuichagua, ndiyo njia ambayo nimeamua kuifuata. Acha kona kona, simama njia kuu. Mwambie jirani yako, simama njia kuu.
Simama njia kuu.
Wewe simtikise jirani yako, mwambie simama njia kuu.
Simama njia kuu.
Tikise tena, mwambie simama njia kuu.
Simama njia kuu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaandika, andika tu na utasoma kwa muda wako Ibrania 4:12, lakini utaenda kusoma Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16. Lakini kwa sasa tunasoma Injili ya Yohana 8:32. 8:32. Anasema kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka
Huru.
Kuna mtu kule hajasikia vizuri. Umefungua Biblia yako. Anasema tena mtaifahamu kweli,
Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kweli itawaweka huru. Neno la Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni kweli, na hilo neno la Mungu ukilisoma ukalitafakari na kulielewa linakuweka huru.
Yes.
Hauwezi kuwa tena mtumwa wa mtu, hauwezi kuwa mtumwa wa shetani.
Mm. Mm.
Lile neno linakufungua taratibu, lile neno linakufungua.
Mm.
Alafu namna ambavyo linaweza likakufungua, yani sio kila aliyefungwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vifungo vingine waga vinaondoka taratibu tu, vinaondoka, vinakimbia vyenyewe.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo pepo kulipuka sio kwamba mtu ndo amefunguliwa. Ni kweli anaweza akawa amefunguliwa, lakini mtu anaweza akafunguliwa hata pepo hana, ni hapa tu nati imekaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akilisoma neno ni kioo linamfungua tu, linamfungua tu, kwenye kona hii linamfungua, kwenye kona hii linamfungua, halafu linamweka huru lile neno.
Mm.
Na ndio maana unaweza ukasikia maneno mengi sana, unaweza ukasoma sura nzima katika Biblia na usitoke haujapata kitu chochote. Na kuna mtu akasoma mstari huu halafu ukamfungua.
Mmoja. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia nyingine ya kutoka kifungoni, maombi. Sema maombi tena.
Maombi.
Sema tena maombi.
Maombi.
Angalia Matendo ya Mitume 16 ile tuliyosoma. 16 Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 16. Matendo ya Mitume 16 25 na 26. Matendo ya Mitume 16 25 na 26 anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka na vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu, shujaa wa msalaba.
Yes, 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 yes.
Anasema kwamba Paulo na Sila walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanaomba.
Mm.
Hakuna kifungo kwenye maombi, kinafunguka tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nataka nikwambie kwamba lazima uwe na nidhamu ya kuomba.
Mm.
Lazima ujifunze kuomba.
Hey. Kabisa.
Usikubali kuombewa ombewa, lazima ujifunze kuomba.
Mm. Mwenyewe.
Na uzuri Mungu wetu yeye ni mwaminifu sana.
Mm.
Akiuangalia moyo wako uliopondeka anakuwezesha kuomba.
Amen.
Tena anasema kwamba yeye Roho Mtakatifu pia yupo hata kutusaidia udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye anatuombea kwa kuugua.
Mm. Mm.
Unafikiri Roho Mtakatifu anafanya kitu gani? Yule ambaye anajishughulisha, yule ambaye anaomba, hata kama sasa anaomba vibaya, Roho Mtakatifu yeye sasa ndio huwa anatengeneza lugha nzuri ili ifike mbinguni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na njia ya tatu ni kwa Roho Mtakatifu. Ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu vifungo huwaga vinaachia. Na ndio maana mtu ambaye amejiachilia anamruhusu Mungu Roho Mtakatifu akae ndani yake. Hivi si unajua kwamba miili yetu mwenye nyumba ni Roho Mtakatifu eh?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye mwenye nyumba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukiwa na ushirika naye ukamruhusu akakaa ndani yako, yeye anaweza kuondoa vifungo vyote. Kwa nini? Maana yeye ni mtakatifu. Kifungo ni roho chafu. Sasa Roho Mtakatifu akija anaiondoa roho chafu, halafu anakaa yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana utaona vifungo vimekwisha kuachia.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anazo nguvu za kupata kuondoa wapangaji wasiofaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia Wakorintho wa pili 3:17. Wakorintho wa pili 3:17. Wakorintho wa pili 3:17.
Nasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Roho wa Bwana anaweza akakupa uhuru. Roho nyingine chafu zinaweza zikakufunga ukawa gerezani, lakini palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini njia ya nne ya kutoka kifungoni ni toba ya kweli. Sema tena toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Sema tena toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Sema tena toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Toba ya kweli inaweza ikamtoa mtu katika kifungo. Na ndio maana usiende mbele za Mungu ukaomba toba halafu ukarudia uchafu wako. Unapoenda mbele za Mungu na ukaomba toba, tembea katika huo utakaso. Tembea katika huo usafi. Hapa tunatoka, tunatamatisha kongamano. Nuru hiyo ambayo umeipokea, utukufu ambao unao, hakikisha unautunza, hakikisha unatembea nao, hakikisha hatua zako zinakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini njia ya tano ya kutoka kifungoni ni kwa imani. Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Sema tena kwa imani.
Kwa imani.
Kwa njia ya imani vifungo vinaachia. Ebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mwendeaye Mungu lazima apate kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwendeaye Mungu lazima apate kufanyaje? Lazima apate kuamini.
Yes.
Kwa hiyo hakikisha unajenga imani yako. Unapotoka katika kongamano hili, amini kwamba umeshavuka. Amini kwamba umeshavuka.
Yes.
Amini kwamba umeshavuka.
Yes.
Nasema amini kwamba umeshavuka.
Amen.
Nasema amini kwamba umeshavuka.
Amen.
Waliovuka wamshangilie Bwana Yesu tena, haleluya.
Yes.
Unaweza ukasimama taratibu ukimshangilia Bwana Yesu.
Yes.
Waliovuka wamshangilie Yesu tena, haleluya.
Amen.
Hebu gonga na la jirani yako.